Tunapotamani kuongezeka, tunapotamani tuinuliwe tena zaidi, tunapambana kila inapoitwa leo. Na ndio maana nikakwambia inawezekana hapa tulipo kila mtu ana mti wake ambao anakata. Hata tukitoka hapa kwenye ibada hii, kila mtu anakimbilia kwenye mti wake. Kama ni bandani, unakimbia kwenye banda lako. Kama ni kazini, unakimbia kwenye ile ofisi yako. Kwa nini tunakata miti yetu kila siku tuweze kuongezeka? Haleluya! Na mimi nakutia moyo, pambana. Lakini katika kukata mti kuna watu ambao wao, maana hapa ametuambia kila mtu apate mti mmoja, kila mtu awe na wakwake. Kuna watu ambao wanapenda kuchungulia miti ya wenzao, hadili na wakwake, anadili na wa mwenzake. Yaani ndio maana unaweza ukawa umefanikiwa, mtu anauliza hivi, kwa nini afanikiwe yeye? Hebu angalia, ameongeza tena gari, hizi hela anatoaga wapi? Na jana nikawa nimesoma, mtu mmoja ameandika akasema, mbona watu hawajishughulishi? Kwa nini huyu mtu ni masikini? Kwa nini huyu mtu anateseka kiwango hiki? Lakini mtu anajishughulisha kwa nini afanikiwe na amefanikiwaje? Yaani hilo anatamani kujua. Na mwingine akaandika akasema, yani kuna watu ambao wao wanatafuta, yani wanapigana na sisi, yani wanachopigana pigana kwa ajili yetu, hata sisi wenyewe hatujui kwa nini wanapigana na sisi. Ila mimi nikutie moyo wewe, hata kama kuna vita, endelea kukata mti wako, fuga, nenda kazini, pambana. Hata wakisema, yani anatafuta kwa nini huyu Freemason, huyu Freemason, yani kwa nini mtoto aende shule nzuri namna hiyo, halafu juzi juzi tu hapa kanunua gari? Jamani, Mungu wetu aturehemu sana. Mungu wetu aturehemu.